Wewe hujui swala la ndoa? Wewe hujui swala la ndoa nikueleweshe nini? Hebu muangalie mwenzako bana, mkae mdiscuss hapa. Huyu vipi huyu anakuwa mshenzi nini?
Ni mwezi sasa sijakutia machoni. Nimekuwa nakuja hapa namwagilia usembe, nafanya matambiko yote mradi uje, lakini umeshindwa kuja Feti. Naomba niambie, kama mtu na mpenzi wake, inakuwaje unapita mwezi mzima sikuoni na wewe hujali wala hunithamini kwa hilo? Hivi unajua nimepata shida kiasi gani huku kukwaza wewe na kufikiria wewe?
Hata na mimi leo iliniuma mpenzi wangu. Nilipewa kazi ya kulinda kasri la mfalme huko nyumbani.
Feti, hujawahi kukosa sababu. Kila siku nikwambia unakuwa sababu mpya ya kujitetea. Basi na mimi nifanye mazingira au nipambanie hata na mimi niwe nakuja huko kwenu, lakini wewe ndo unaweza kuja kwetu, mimi sina uwezo kuja kwenu. Sasa ni mapenzi gani haya ambayo si hata ukiamua siku kuniacha mazima unaondoka? Je, siku huko labda kama kikwenu kwenu umefariki, mimi nitajuaje? Umeamua kuolewa huko huko, mimi nitajuaje?
Kwa swala la kuja nyumbani hilo haliwezekani. Wewe ni binadamu wa kawaida. Sisi tofauti na nyinyi. Haiwezekani kuja.
Natamani kuna muda nikuone kila wakati pia napohitaji, lakini wewe haukuwa hivyo. Nafika sasa na mimi kama binadamu nakuwa na mahitaji kama mpenzi wangu.
Lakini leo si umeniita nimekuja mpenzi wangu. Sijali.
Hivi wewe na Rucho mkikaa huwa mnashauriana nini?
Yaani kuongea nini kivipi yani?
Hivi mbona kunikoromea mimi? Nakuuliza kitu unaanza kuniwekea mapozi yani. Mimi na Rucho tunaongea nini? Wewe ni mavi ya ngedere nini? Yaani wewe unakunikoromea mimi? Mimi si ni kakako. Basi nimekupita kila kitu, kidhambi, kiumbi, kwa kila kitu, hadi mwili. Alafu unakuja kunikoromea bangi za kuchanganya. Yaani mimi nakuuliza kwa ustaarabu, nitakuwa nijibu kama kakako. Uniambie kwa ustaarabu, sio unaanza kunikoromea. Wewe unanikoromea, wewe unaniweza? Wewe unaweza kunipiga mimi wewe? Bangi zinakuchanganya eti?
Sasa unajua lakini mjomba yani
Sio najua, niombe msamaha, najua nini? Niombe msamaha kwanza hapa ndo tuende kuongea, tuongee kama mtu mzima na kijana.
mimi
Unikoromea mimi unanikazia sauti. Wewe ni bana boy.
Natamani nafasi uliyopata leo ningekuwa naipata mara kwa mara. Yaani at least kwa mwezi hata mara 5 ningekuwa napata nafasi hii. Lakini wewe umekuwa sio kunipa nafasi hiyo. Yaani nafika stage mpaka miezi miwili inapita, napata nafasi mara moja tu kwa na wewe. Feti, nini shida lakini? Mimi natamani tukae wote kila wakati kila muda, lakini hunipi nafasi hiyo.
Mpenzi wangu umekuwa mtu wa kulalamika kila siku. Kama hivi nimepata nafasi nimekuja lakini
Tatizo sio kuja. Tatizo natumia muda mrefu sana mpaka kuja. Nitamani tuwe tunapika wote, tuwe tunapakua wote, tuwe tunalala wote, tuwe tunaamka wote. Lakini wewe sipati kabisa nafasi hiyo. Yaani nakosa kabisa nafasi ya mimi na yeye kwa karibu. Feti, mapenzi gani hayo?
Okay sawa, kama anavyosemaga mkubwa akosei, nimekosa nisamehe.
Sasa tunatakiwa uongee na mimi kwa maana nzuri sasa. Sio unaongea na mimi unanifokea yani. Yaani unaongea na mimi kama unaongea na mshikaji wako unaanza kuniambia huwa mnashauriana nini? Wewe si ujinga huo. Takuchapa mikanda hapa. Wewe si nimekuputa mwenyewe, nilikuwa nakuosha mwenyewe na kufuta mavi ukijisaidia. Alafu unakuja kunikoromea na nikazia sauti.
Okay basi mjomba, samahani nimekosa, sawa. Naomba tuende kwenye point yani.
Shuka sasa chini. Sikia sasa. Kwa mila ya kwetu, kijana kama wewe ambavyo umeoa ni safi. Yaani hapo hatuna doubt kabisa. Umetimiza mila ya kwetu na umejistiri. Sasa ule mwenzako Rucho ni rika moja. Tukimwambia oa hataki. Mpaka tunajiuliza kuna tatizo.
mimi mwenyewe sipendi hivi ninavyoishi. Napenda hapa nipike, nipakue, tule wote. Tatizo nyumbani huko ananibana. Na nikipata nafasi kama hivi nakuja mara moja tu.
Hilo swala kwenu kila siku nakwambia.
Kama itawezekana basi tufunge ndoa. Tukifunga ndoa yote itawezekana, kwa sababu utakuwa mke wangu na mimi nitakuwa mume wako. Tutalala wote, tutaamka wote, tutapika wote na tutakula wote. Lakini kila kwambia masuala ya ndoa hutaki kabisa kuyasikia wala kuyazungumzia. Unakataa kabisa. Feti, umri wangu ufika ni umri wa kuoa. Kwa jamii ya kwetu umri huu nitakuwa tayari nimeshaoa, mpaka dogo zangu tayari wanaoa, mimi bado sijaoa. Lakini kila nikwambia masuala ya kuoa unanikatalia kabisa. Feti, mimi nakupenda sana, nahitaji kuwa naye karibu. Kuoa.
Sio kwamba sitaki. Muda bado muda. Ila ukifika tutaona vizuri tu.
Kila siku naambia muda bado. Hivi ni lini itafika stage utanikubalia mimi kuoa?
Hapa hatujaja kuongea masuala ya ndoa. Tufanye kilichotuleta.
Kwa sababu sisi tuko hiari kugharamikia gharama zote za harusi yake. Haoi. Sio, umeelewa? Lakini sielewi shida ni nini. Kila nikiongea naye linaingia hapa linatokea huku. Hadi nimechoka. Sasa wewe kijana mwenzake, rafiki yake, kaongee naye. Bwana, kutokana na mila kwetu umri wako unatosha kuoa, changamka uoe.
Sasa mjomba, ni wewe umekuja hapa unaniambia mimi nimwambie Rucho aoe.
Sasa hilo si ndio jibu?
Sasa kazi ambayo unatakiwa ufanye wewe unanipa mimi, unategemea wewe ufanye kazi gani?
Naomba ufanye hilo swala langu. Naona tutaenda kukoromeana hapa na unanijua mimi nitakuchapa mbakati moja hapo na lala chali hapo. Unaokota mchanga chini. Rucho na Chenche. Na nimewakutanisha hapa mpate wakati mzuri wa nyinyi kudiscuss mambo yenu. Kwa sababu nikisema na mimi nikiwa hapa kuna mambo mtashindwa kukumbuka kama wapenzi, si ndio? Wewe umemwona mume mtarajiwa na mume mtarajiwa umemwona mke mtarajiwa. Bahati nzuri ni watoto ambao mmekuwa mtaa mmoja mnafahamiana vizuri, si ndio? Na hii ndoa yenu nyinyi tu pangeni tarehe na mwezi. Haya mambo mengine mimi nitafanya nini? Nitamaliza. Kwa hiyo Rucho, mkarimu mgeni vizuri, ongea naye vizuri. Sawa mama? Mwelewane vizuri, mniambie siku ya ndoa. Au unasemaje baba?
Yaani mjomba, mimi sijakuelewa bado. Unamaanisha nini kusema
Hujanielewa nini wewe? Ndio kutengia kwenye maji.
Mimi mjomba, umeniita hapa kwa ajili ya kikao. Kikao chenye ndio hiki masuala ya
Yaani sasa hapa tunataka tu discuss swala la ndoa yenu nyinyi. Sawa? Sawa Nyachenche? Wewe umoe Nyachenche, mnipe tarehe, mimi kila kitu nitamaliza. Sawa baba?
mjomba, umeniita hapa tuje tuongee. Nashangaa hapa unaambia masuala ya ndoa.
Ongea nini na? Ongea nini wewe?
Ndoa kivipi yani?
Ndoa hii ndoa yani unatakiwa umuoe huyu binti. Wewe si ndio umenitumia hilo swala?
Mimi sina mpenzi wangu ambaye ni mtoto
Mpenzi wako yupo wewe? Nini wewe?
ndoa.
Wewe hujui swala la ndoa? Wewe hujui swala la ndoa nikueleweshe nini? Hebu muangalie mwenzako bana, mkae mdiscuss hapa. Huyu vipi huyu anakuwa mshenzi nini?
Mjomba, mimi nadhani itabidi tupate muda wa kuongea mimi na wewe.
Uende wapi wewe? Uende wapi?